Kwanza kabisa nitajibu kuhusu masuala ya pesa za michango. Mimi binafsi sikuwahi kumwomba mtu yoyote anichangie pesa. Nadhani ilikuwa ni just out of love na watu wakaamua tu wafanye hicho walichokuwa wanakifanya, lakini nilishawaambia kwamba siko comfortable na wasitishe, na imani kulikuwa kuna kusitishwa. So kiukweli I really don't know what happened after that, na sikutaka kujihusisha kwa sababu sijawahi from the beginning kumomba mtu yoyote anifanye michango or anything. What I did was speak my heart kwa sababu nilikuwa nimekuwa nikiatakiwa for a very long time. Kwa hiyo nimeona kama vile ikawa inatoka out of hand, so I just had to put a stop to it. So yeah, I did that na bas.
Okay, kwenye swali langu hapa kuna swali la nyongeza.
Ndio.
Vipi sasa kuhusu watu ambao walichanga ambao ni mashabiki zako wao? Yaani wewe hapa.
Sijui hata niseme nini cause sijawahi kuhusishwa and I don't know anything.
Na ni kweli kwamba Wema alikuwa hana gari?
Sijawahi yani mimi nitakacho kuambia ni kitu kimoja. What I did was say my heart, speak my truth, ila sidhani kama kuwa kwangu na gari au kutokuwa kwangu na gari inamwathiri Mtanzania yoyote hapa Tanzania. Sijui unanielewa?
Swali la pili.
So yeah.
Swali la pili.
Hivyo na sijawahi kumwambia mtu yoyote anichangie gari au kwamba sasa hivi sina gari nahitaji gari. Never have I ever.